Diamond Platnumz anatarajia kupanda mlima Kilimanjaro leo hii. Yupo huko Moshi na ameshare video ambayo inamuonesha akiwa kwenye ndege. Sasa sijui alikuwa anatoka wapi, maana location inaonyesha kwamba tayari yupo Moshi. Lakini hii ni video ambayo ameweka katika akaunti yake ya Instagram, katika Insta Stories akiwa kwenye ndege. Sasa katika ndege hiyo mbele yake kuna abiria ambaye anasoma gazeti la Mwananchi. Gazeti hilo katika ukurasa wa katikati kabisa kuna makala ambayo ina kichwa cha habari kikali kidogo kisemacho tunapoivisha utukufu brand ya WCB Kindezi. Kindezi manake kwa lugha ya mtaani ni kama kijinga au kitu ambacho hakiko sawa, unaona eh? Kwa hiyo makala moja kwa moja unaona kama ina unegative fulani hivi kwa brand ya WCB. Na Diamond ameiona huyo jamaa mbele yake akiwa analisoma hilo gazeti, na yeye akaishia tu kusema I saw me, kwamba nimejiona, na picha yake unamuona hapo katika ile picha ambayo ana rasta zikiwa zimenyanyuka juu hivi, unaona. Na huyu jamaa anaonekana kupitia hilo gazeti. Na katika video nyingine ile title inaonekana vizuri kabisa, tunapoivisha utukufu brand ya WCB Kindezi. Makala hii imeandikwa na mwandishi mashuhuri sana aitwaye Dr. Levi, miongoni mwa waandishi nguli kabisa wa makala za burudani hapa nchini Tanzania. Namheshimu sana huyu jamaa na nianza kumsoma kitambo sana nikiwa bado kabisa katika mambo haya ya uandishi. Unaona eh? Sasa it's very interesting kwa sababu hii ni makala nimeisoma mimi kabla hata sijaona hizi video, na nimeipenda sana kwa namna ambavyo Dr. Levi alivyoiandika, na kwa sababu Diamond Platnumz ameishare, nimeona ni vyema nikaiweka hapa SNS pia, courtesy ya gazeti la Mwananchi, au sio? I hope Diamond amepata muda kumwomba huyo jamaa aliyekuwa amekaa mbele yake ili walau asome kitu gani ambacho Dr. Levi amekiandika katika makala hii. Sasa alichokiandika kinasema hivi. Fahamu kwamba hii sio makala niliyoandika mimi, ni makala aliyoandika jamaa anaitwa Dr. Levi wa gazeti la Mwananchi, na Diamond ameliona hilo gazeti na unaona amesema I saw me. Sasa anasema mara pap umetoka kisanii umekuwa star fulani hivi wa muziki. Katika pitapita zako mtoto Wolper huyu hapa kajiangusha kwenye 18 zako. Humwambii kitu, hasikii la muadhini wala mnadi swala kwa penzi lako. Mungu akupe nini gunia la chawa? Lazima utazama mazima. Kwanza ni demu mkali, alafu pili ni star mkubwa. Huwezi kutaka kujua mambo yake ya nyuma ya pazia, unaanzia pale ulipomkuta na kwenda mbele. Wolper pekee kwa ukubwa wa jina lake anakuofa vitu vingi. Kwanza thamani yako kama msanii inapanda. Pili, kazi zako za muziki zinapata mashabiki wengi. Si kutaka kujua ubora wako, bali kumsikiliza bwana wake Wolper. Wolper kwako anakuwa ni mpenzi na nusu. Anakupa burudani ya penzi na pesa kupitia lundo la mashabiki wa kazi zako. Ana mashabiki wa nje ya jukwaa la muziki. Hata kama ndani ya mashabiki wake kuna machizi muziki, lakini ni wale wanaofuatilia kina Dai, Kiba na wakubwa wengine, sio underground ambaye ndo anatoka. Harmonize hakuwa boya kuwatamia kwa Wolper. Hata mimi si tu ningeatamia, bali ningetotoa na vifaranga kabisa. Mtoto fulani hivi toka mikoa ya kaskazini, mbishi mwenye kujijua pesa. Maisha kutaka kuishi na mademu wa injilisti yalitoweka na lile azimio la Zanzibar mwaka 92. Hii ilimsaidia sana Diamond baada ya kujiweka kwa Wema wakati anatoka. Alimpa kiburi kiasi cha kuanza kuvimba kabla hajawa star mkubwa. Wema alikuwa mpenzi na nusu, akimfurahisha Dai na mashabiki wake. Waliosema bwana wake Wema yule akipita mtaani walikuwa wengi kuliko waliosema Diamond yule. Kwanza hakuwa mpenzi na nusu tu, bali alikuwa mpenzi na robo tatu. Kiingereza unachosikia kwenye kinywa cha Dangote, kwa kiasi kikubwa mwalimu wake mkuu alikuwa Wema. Hili lilikuwa penzi lenye faida kubwa kwa Simba wa Tandale. Kuwa watoto wenye faida ndo ujanja. Hapa dogo alichanga karata vyema. Watu tumeumbwa kusahau tu. Wema wa wakati ule kila mtu alishangaa kudeti na Mondi. Anampa nini? Kampendea nini? Mbona hawaendani? Kwa nini anajichoresha? Hayo yalikuwa maneno ya wengi ambao hakuamini kutoka kwa Mondi. Mwisho likageuka kuwa penzi la mastaa maarufu zaidi. Msela wa Tandale akawa mkubwa kwa uwepo wa Wema kando yake.
Hakuwa na cha ajabu kiasi cha kujaza watu pale Mlimani City na kuweka historia kwenye mtiti wa show ya Diamond Forever. Ile ni akili kubwa ya burudani toka kwa utosi wa Ruge Mutahaba aliyeona fursa ya drama za Dai na Wema. Harmonize kupitia njia hizo, naye baada ya kusumbua na singo moja tu akajiweka kwa Jack Wolper. Wanoko wengi hawakuamini kama dogo amejimilikisha hilo toto la Kichaga. Afadhali ya Dai aliaminika haraka kutokana na tabia za Wema. Alijiweka kwa yeyote akimuelewa. Wolper hakuwa na type hizo. Wolper aliaminika kuwa demu wa matumizi yanayehusudu mkwanja mrefu. Makonde mwenye singo moja atampa nini? Wanoko waliamini kwenye drama zaidi ya penzi la kweli kwa wawili hawa. Wolper ni level za Dallas anayehonga BMW X6 anayotumia Dai, bosi wa Harmonize. Inakuwaje sasa? Viulizo na skendo za hapa na pale zikamkuza Harmonize. Akaanza kuvimba, sio kwa muziki tu, bali umiliki halali wa nyonga za mtoto wa Kichaga. Kama bosi wake na umaarufu kapanda kwa kasi. Akapita kwenye reli za kaka yake kupanda chati. Mashabiki wakamuunga mkono kwa kila hatua. Wakati wanaanza penzi lao, Wolper alikuwa na base kubwa mashabiki kuliko Hamo. Akagawa raha na kuongeza lundo la mashabiki kwa Konde Boy. Hata alipomwagana bado Hamo akaendelea kupanda juu kwa sababu tayari alikuwa mkubwa kisanii na timu WCB wakamuunga mkono. Konde Boy kwa kiasi kikubwa ameiga kila kitu kama pozi na swaga za Dai. Mashabiki wa WCB hawakujali. Na hata pale mashabiki wa Wolper walipoendesha kampeni chafu baada ya kutemana, WCB hawakuacha kumuunga mkono na kuonesha watu kuwa baada ya Mondi anayefuata ni Konde Boy na huwaambii kitu. Alimuiga sauti kimya. Akaiga swaga na style ya uimbaji kimya. Akaanza kupita njia za kaka yake kama kujimilikisha mtoto Jack Wolper kimya. Akafanya kolabo na wasanii wakubwa Afrika kimya. Ndo kwanza akawekwa mbele ya wasanii wengine wakubwa. WCB walitaka kutuaminisha kuwa baada ya Dai ni Konde Boy. Leo hii anaiga jambo la msingi zaidi kutoka kwa Dai, akitaka kujitegemea na kuendesha shughuli zake kivyake, kitu ambacho ni kina maana kubwa kwa maendeleo yake binafsi na tasnia ya muziki. Wale wale waliomsupport kwenye udwanzi mwingi, kwenye hili la msingi zaidi wanamkataa. Huwezi kujua wanachotaka mashabiki wa WCB. Alipoiga ujinga kama kubadili totos walisupports. Alipoiga kupaka rangi nywele wakamsifia. Alipofanya kazi na wasanii wakubwa Afrika aliungwa mkono. Hili la kujitegemea hawataki. Wanamuona mhaini asiye na shukurani na asiyefaa kuwepo. Nimetumia mwezi mzima kutafuta kosa la Hamo silioni. Zaidi naona faida kubwa kwake na kwa tasnia ya muziki. Kwanza, anaacha nafasi ya wengine kujiunga WCB. Pili, anaenda kuongeza brand nyingine ya kuwatoa kisanaa kina Hamo wengine. Watu hawataki, wanataka kuona yuko chini ya watu daily. Anaendelea kumwiga kakake kwa kuanzisha kitu kingine cha kusaidia watu wenye vipaji vya muziki ili awashike mkono na watoke kama yeye alivyotolewa na Mondi. WCB wanakasirika, wananuna na kumsemea mabaya. Hawataki uwepo wa kampuni mpya za kusaidia kina Konde Boy wengine. Hawataki WCB wazibe nafasi ya Hamo kwa kusajili kipaji kingine kinachosota mtaani. Wanataka WCB iwe na wasanii wale wale. Hawataki wasanii wa WCB wakuwe na kujitegemea kivyao. Sasa waliletwa ili wafie WCB. Vigumu kuwaelewa hasa wanachotaka mashabiki wa WCB. Waliyemsupport kwa kila kitu leo wanamwombea apotee kisanii. Wanajaribu kuwapa utukufu uongozi wa WCB kama ni watu wasiokosea, kwamba wanaotoka WCB kwenda kutafuta kwingine watakumbwa na laana ya kupotea kisanaa. Kosa la Hamo ni kuondoka WCB tu. Diamond hakuanza na WCB miaka 10 iliyopita. Alipita kwenye mikono ya watu wengi na kuachana nao. Hali hiyo ndiyo iliyompaisha hii leo yumo pale alipo. Angeendelea kuwa chini ya Papa Misifa. Alipoachana na Papa Misifa, mtu aliyemtoa kisanii, nani alimlaani Diamond? Papa Misifa aliachana na Mondi Kibwege, pamoja na yeye kumwamini kwa kuweka pesa kwa Dai akiwa si chochote, lakini Mondi hakuondoka kiungwana alipofanikiwa. Pia alitemana na Ruge ili afanye shughuli zake kama mtu huru. Mbona hatukusikia akilaaniwa na watu? Kama kutemana na hao watu kulimsaidia Mondi afike pale alipo, kwa nini kwa Konde Boy kutemana na Dai ionekane atakufa kisanii? Au tumeamua kuwavisha utukufu WCB? Dogo kishafunguliwa milango, anataka kusimama kivyake.
Watu wanatoa maneno ya kumlaani afeli. Ili kwa tabia za WCB Harmonize angeondoka kwa ubaya tungesikia. Ndio maana kuna hisia kwamba WCB huenda wanatengeneza ushindani wa Dai na Konde ili kufuta taswira ya upinzani wa Mondi na King Kiba. Hisia hizi zinakuja kutokana na imani kuwa Harmonize hawezi kuondoka WCB kibwege tu, na mpaka sasa tayari kila sehemu ni Konde Boy na Mondi, King Kiba pamoja na sakata la ndoa yake, lakini akili na masikio ya wadaku yako kwa WCB na Konde Gang. Kama lengo ni kufuta upinzani wa Mondi na Kiba, kwa kiasi fulani kuna harufu ya kufanikiwa, ingawa haina maana kwa uhai wa Tanzania ya muziki. Udwanzi si kuondoka WCB, ila kubaki WCB wakati uwezo unao. Huo ndo udwanzi mbatata. Pisha watu wengine wajiunge WCB, wewe ukienda kutengeneza WCB yako ambayo itatanua wigo wa brand za kutoa wanamuziki wengine. Team WCB waache kumwaza Konde Boy. Kuna makonde Boy kibao mtaani. Mwisho wa makala hii ambayo imeandikwa na Dr. Levy, ambayo kama umenielewa vyema kabisa ni kwamba Diamond vile vile ameliona hili gazeti na kaiona hiyo heading, na nikasema kwamba huenda alitamani pia alishike hilo gazeti asome hii makala ambayo kikweli Dr. Levy ameandika kwa ufundi mkubwa. Ndio maana nimesema ni bora niisome pia kwa sababu ameandika vitu vya msingi sana. Shukran sana kwa gazeti la Mwananchi kwa kuwa na makala hii ambayo imeandikwa kwa ufundi vizuri kabisa. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na makala hii iliyoandikwa na Dr. Levy? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.